Online TV.
Ni representation au ni uwakilishi mkubwa kabisa wa nchi yetu wa nini kinaendelea huko kwenye jamii zetu. Malengo makuu ya operation hii yalikuwa kama ifuatavyo. Hapa kulikuwa na malengo matano. La kwanza, kubaini uwepo wa dawa za binadamu na mifugo ambazo ni bandia, duni na ambazo hazijasajiliwa na TMDA. Mtu atauliza, huyu waziri wa afya anaongelea habari ya dawa za mifugo? Ndiyo, kwa sababu mifugo ndio inaliwa na watu, inaenda matumboni kwa watu, inakwenda kukorofisha huko, anakuja mtu hospitali anaumwa, kisa kala nyama, kala kuku, kala samaki, sijui kala kitu gani ambacho kimepewa dawa tunazodhani ni sahihi, kumbe sio sahihi. Mbili, ilikuwa kubaini uwepo wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya serikali vinavyouzwa katika maduka na vituo binafsi. Kumbe kuna vitendanishi vya serikali ambavyo serikali imevileta wananchi wake wakapate kwa bei ya serikali. Mtu anavichukua, anavitoa kwenye mfumo wa serikali, anapeleka anakojua, anapandisha bei, anauza anapotaka yeye. Tatu, ilikuwa kubaini uwepo wa dawa zilizoisha muda wa matumizi na zile ambazo zimegushiwa ili kuonyesha zinafaa kwa matumizi. Wako watu ambao sio wazuri, wanafanya hivi vitu vya kubadilisha ubora mzima wa dawa kwa makusudi kabisa, ziwe dawa duni zisizosaidia watu. Namba nne, ilikuwa ni kubaini uwepo wa vifaa tiba na vitendanishi bandia, duni au ambavyo havijasajiliwa au kutambuliwa na TMDA. Wako watu wanapita nje ya utaratibu wa sheria na kanuni za kusajili hivi vitu, wanazitoa watu, wanajua wao wenyewe, wanaleta, zinawafikia wananchi. Hao nao walikuwa wanatafutwa. Namba tano, lengo lilikuwa kubaini sehemu za biashara za dawa na vifaa tiba zinazoendeshwa bila vibali kutoka mamlaka husika. Hawa ndo wanaendesha vituo bubu, maduka bubu, huduma bubu isiyojulikana. Matokeo sasa ya operesheni hii kubwa, vituo vyote hivi vilivyokaguliwa ni kama ifuatavyo. Hapa nitakuwa matokeo haya nimeyatenga yanafika 8. Kwa hiyo tusikilizane, yapi yalikuwa ni matokeo. Moja, dawa za bandia zilikutwa, dawa aina tatu na zilikuwa na thamani ya shilingi 857,000 zilikamatwa, ambazo ni Albeni Blue 2.5%, kwa maneno mengine ni albendazole 25%, ikiwa katika ujazo wa lita 1 kwa mifugo. Hii ndio feki ilikutwa. Hii ni kwa ajili ya kuwapelekea mifugo. Sasa kama ni feki, we mfugaji anafuga atimize matakwa ya ilani na matakwa ya kisera, alafu mtu mwingine anachukua vitu feki anampelekea yule ambaye ng'ombe mwenyewe yule kampata kwa manati, imemchukua miaka 5 kumpata yule ng'ombe au miaka 10. Alafu wewe ng'ombe wake anachukua hela amekopa, anakwenda kununua dawa, unamuuzia dawa feki. Hii ni dhambi, huu ni ugaidi. Hatumii silaha tu huyu za kulipua watu tukamsikia. Anachokifanya ni ugaidi wa kugaidi maisha ya mtu na uchumi wake, na anakwenda kinyume na sera, kwa sababu kwanza ule ng'ombe wale anapata magonjwa yale, ng'ombe hatapona, dawa feki, ng'ombe atakufa, atarudi kwenye maskini. Lakini na huyu mla ng'ombe naye atakufa, anatuongezea matatizo huyu mtu. Kwa hiyo hii dawa toleo namba yake ilikuwa 119,394, lililoonyeshwa kutengeneza Novemba 2019 na kuisha muda wa matumizi Oktoba 22 hii. Uchunguzi uliofanywa kwenye maabara ya TMDA umethibitisha dawa hii haina kiambata hai au kitaalam active ingredient. Yaani kwa maneno mengine, ndugu wanahabari, bora au hata ukivuta hewa haina kitu unapata oxygen. Humu sijui unapata nini? Matatizo ya watu wetu. Lakini kuna dawa nyingine Gentrison cream 10 gram, naiomba toleo namba hiyo GNTORO XO30. Hii hapa inaonyesha sasa hii ni ya ng'ombe, hii ni ya binadamu. Hii ilionyeshwa ilitengenezwa na kiwanda chenye jina la Shin Pong Farm Company Limited Korea kwa tarehe ya kutengenezwa mwezi wa 4 Januari 2019 na tarehe ya kumaliza muda wake wa matumizi tarehe 4 Januari 2022.
Dawa hii pia imechunguzwa kwenye maabara ya TMDA na kuonekana haina viambata hai vinavyojulikana kama clotrimazole, gentamicin sulfate and betamethasone dipropionate. Hii haina chochote. Hamna kitu, lakini ukiangalia sura yake ni ile ile kama zile zingine ambazo unakwenda kuzipata kule.
Hii hapa ndio jina origin.
Genuine hii hapa. Sasa sijui unatofautishaje. Nyie ndo wasomi, ndo wanahabari. Mmetembea kila nchi, mmekanyaga. Utavijuaje? Huu ni ugaidi. Mtu anaumwa magonjwa yake ya ngozi, ameandikiwa, anakuja kwako kwa imani zote, amekesha usiku kucha, anajikuna, anakwenda ananunua, anakupa wewe hela, unaweka mfukoni, unakwenda kula wewe na familia yako na mtoto wako, alafu yeye unampa hii tupu. Yani hii ni tupu, hata tupu inashikika. Yani hii sijui ni kitu gani. Aende akaongezea matatizo kwenye ngozi yake. Hii ni dhambi. Taarifa hii inaonyesha jinsi gani watu walioaminiwa kisheria kufanya biashara ya huduma za afya wanavyokiuka sheria, taratibu na kanuni ambazo walikiri kisheria kuzitendea haki. Hawa watu wote nimesimulia yatokanayo na huu ukaguzi ni kwamba ni kundi la watu ambalo kupitia dhamana ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kupitia dhamana ya sera, kupitia dhamana ya ilani, kupitia dhamana ya sheria zote za nchi hii waliaminiwa, lakini wameamua kukiuka kuaminiwa huko ili wawaumize Watanzania. Hawatendei haki hizo sheria. Hali hii inawaweka Watanzania katika hatari ya kupoteza hela zao kununua magonjwa na sio uponyaji. Watanzania hasa wale wa kipato cha chini, maskini wa Mungu, wasio na uwezo na wale wanyonge, ambaye anawaza hii hela yangu lakini leo nile, lakini naumwa, basi nikanunue kitu kiniponyeshe. Maskini wa Mungu yeye eti anakwenda kununua magonjwa, anakwenda kununua ulemavu, anakwenda kununua kifo badala ya kununua uponyaji. Wako watu humu ndani ya ardhi ya Tanzania wanafanya haya mambo. Hii haikubaliki hata kidogo. Hivyo basi, kufuatia matokeo haya ya operesheni hii na hatua zifuatazo zimechukuliwa. Hatua zifuatazo zimechukuliwa, lakini baadaye nitaelekeza hatua zaidi. Kwanza, watuhumiwa wote wenye hatia ya kusambaza au kuuza dawa, vifaa tiba na vitendanishi bandia vilivyogushiwa tarehe za kuisha muda wa matumizi na vile vya serikali wamefikishwa kwenye vyombo vya dola na mipango ya kuwafikisha mahakamani inaendelea, na anasema kazi iendelee, wapande mahakamani, wajue kwamba hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea na tutaisindikiza iendelee, wafike mahakamani na taarifa nizipate walishafika. Tuanzie kwanza hapo. Jumla ya majalada 20, 5 Morogoro mjini, 3 Tunduma, 2 Ifakara, 3 Kahama, 1 Moshi, 1 Masasi, 1 Songea, 1 Ilala, 1 Geita, 1 Bariadi, 1 Kyela na 1 Mbeya mjini ya kesi yamefunguliwa katika vituo vya polisi dhidi ya wamiliki. Wakahangaike na muhimili wa mahakama. Sisi yetu macho mikono nje ni muhimili wa mahakama, lakini mpaka tujue tuliishiaje, maana sisi ndio mashahidi. Namba 2, sambamba na hatua za kwenda mahakamani kwa makosa ya kijinai, watu hawa pia wanayo hatia mbele ya mabaraza na bodi zao za kitaaluma, maana mwanataaluma yoyote wa afya hawezi akafanya kazi yake bila kibali cha taaluma. Leseni ile anapewa leseni, utafanya, tunakuamini, umeapa kiapo, utafanya. Kwa hiyo wana hatia mbele ya mabaraza na bodi zao za kitaaluma. Hivyo nimevielekeza vyombo hivi vichukue hatua kali zaidi kwa mujibu wa sheria na kanuni yao, bila kuacha kuzingatia uwezekano wa kuwaondolea kabisa leseni za kuhudumia Watanzania. Hapa kazi ndio inaanza sasa kuendelea. Walisoma wauze afya, wameageuka, wamekengeuka, wanauza vifo, ulemavu na magonjwa.
Hawa nataka nisikie mabaraza husika yamefungua sheria zao zile kali kabisa za mwisho ambazo hamtakaki kuzichukua, mnaishia kwenye maonyo na makanyo. Afu hao ambao maini yao yameshaharibika na figo zao tunawafanyaje? Mukachukue ile sheria kanuni kali kabisa, muwapitishe kwenye utaratibu wa kuwahoji na kuwaeleza. Wakipata sababu za kujitetea, mkamtafute aliyesababisha hayo. Wakikosa wakawa na hatia, hawastahili kutoa huduma kwenye ardhi ya Tanzania. Hawa watu ni hatari. Serikali haiwezi kulea watoa huduma za afya ambao badala ya kuponya wao wanauza magonjwa kupitia huduma yao. Hatua ingine, jumla shilingi milioni 86.3 kama faini zimekusanywa kwa wale ambao makosa yao hayakuhitaji kuwafikisha mahakamani, ambapo faini hizi ni kwa ajili ya gharama ya uteketezaji asilimia 25 ya thamani ya bidhaa na tozo ya kukwepa kulipia gharama za uingizaji bidhaa nchini asilimia 2. Lakini hata hawa nao nimeelekeza kuwa wawajibike mbele ya mabaraza na bodi za kitaaluma hata kama hawaendi mahakamani, kama ambavyo nimekwisha kuelezea hapo juu, ila msikiuke sheria, taratibu na kanuni zote stahiki. Ila nataka ile kanuni kali kabisa ya mwisho ambayo hatuitumiagi ndio tukaifunue sasa hivi tuitumie, iwe mfano kwa wengine. Bidhaa duni ambazo hazijasajiliwa na zilizokuwa zimeisha muda wa matumizi zimechukuliwa na TMDA kwa ajili ya taratibu za uteketezaji kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Hizi ndo hatua ambazo zimechukuliwa na mwelekeo wa hatua, lakini kuna vitu vya ziada na viongezea hapa kupitia kwenu ndugu wanahabari na vyombo vyenu, ili muweze kuvifikisha wananchi wasikie na mtusaidie kwenda katika maboresho, kwamba wale wote wanaojihusisha na utengenezaji, usambazaji na uuzaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi bandia na duni vilivyopitwa na muda wa kutumia, yani expired, ambavyo havijasajiliwa na havina nyaraka za wapi bidhaa hizo zimenunuliwa kihalali, salamu zangu waache mara moja, kuanzia dakika hii hapa, kama kuna unanisikiliza live, waache mara moja, maana kuendelea nusu hatua ya kutekeleza mambo hayo kuanzia dakika hii ni kielelezo cha kuwa wameshindwa kutoa huduma inayoleta afya, bali kama nilivyosema, wanatoa huduma inayoleta magonjwa, ulemavu na vifo kwa makusudi na kinyume na wajibu wao kisheria, taratibu na kanuni, yani sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219 pamoja na sheria nyingine za nchi. Wameshindwa, wameamua kukaidi, wameasi na wameasia pabaya, kutaka kuongeza vifo. Maparapanda yapigwe, ya kwetu tu, ya kwao a. Waache mara moja. Hivyo serikali kupitia wizara yangu pamoja na kuwapeleka mahakamani haitasita kuwafikisha kwenye mabaraza na bodi za kitaaluma kwa hatua ambazo zitawaacha watu hawa bila leseni ya kutoa huduma za kitaaluma katika nchi yetu. Yaani taaluma walioisomea, anapokuwa anafanya hicho kitu aikumbuke kwamba kila anapofanya anaongeza hatua moja ya kaburi la hiyo taaluma. Labda tusikushike, na tutakushika tu kwa mfumo tunaenda kuweka. Kila unapoamua kuuza dawa ambayo haistahili au kifaa tiba kisichostahili katika nchi hii, yani wewe umebeba jembe na koleo la kuongeza shimo la leseni yako ulioisomea, hatuna msamaha. Nalielekeza Baraza la Famasi kusimamisha au kuwafutia usajili kwa mujibu wa kifungu namba 45 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya Famasi sura 311. Aidha, serikali itaendelea kuwatafuta na kuwachukulia hatua kali wamiliki wa maduka na maeneo ya biashara wanaokiuka taratibu na kanuni kwa mujibu wa sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219, sheria ya Famasi sura 311 pamoja na sheria nyingine zote za nchi zilizopo. Kamwe serikali na vyombo vyake vya kitaaluma haitakubali kuwa na wanataaluma ya afya, afya za mifugo, afya za binadamu wanaotoa huduma inayodidimiza afya badala ya kujenga afya.
Elekezo langu la pili kwa watoa huduma za afya kwenye mahospitali yetu, vituo vya afya na zahanati zetu za serikali, nao waache mara moja kuiba dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya serikali na kuuza kwenye maduka ya watu binafsi kwa ajili ya kupata kipato kisicho halali. Na hawa wa kwenye maduka binafsi ambao wamefanya maduka ya serikali eti ndio magodown ya kuuziwa vitu vyao, unao waache mara moja, maana tutawafata hawa wanataaluma walionunua vitu kama hivi vilivyotoka serikalini, nao tutawafyeka. Watakuwa sio wanataaluma, wakaanza kusoma kitu kingine. Yaani ni kote kote. Mi wala sishughuliki kufunga kituo. Wewe si umekijenga kituo, umekiweka. Asante sana kwa kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Wewe mwenye kituo, kama wewe ndio una taaluma ya afya, tutashughulika na hiyo leseni yako. Wewe kama mwenye kituo, wewe sio mwanataaluma ya afya, kutakuwa na utaratibu wako mwingine wa kukushughulikia. Kwa hiyo nyinyi wanataaluma mnaochukuliwa kwenye vituo binafsi, mkienda pale mnaanza kufanya yenu ya kinyume na maadili ya uuguzi, ya udaktari, ya ufamasia, ya mionzi, sijui ya radiology, sijui ya kitu gani na taaluma zingine zote, tukikukuta sasa hivi wewe ni msaliti, muuaji, unatumia tu silaha baridi, hatuzisikii, lakini unawaua watu hivyo hivyo kama anavyoua mwenye bunduki na mapanga. Tutashughulika na wewe, hufai kuwa mwanataaluma. Kwanza ni dhambi kubwa kiimani. Hawa watu lazima wawe hawana imani. Kama imani wanazo basi ni feki. Hawana imani, ni majina tu. Hatuwezi kukubali kuwa na wanataaluma wenye maadili ya namna hii. Lakini pia inasababisha, lakini mtu anayeitwa jina la imani fulani labda tumpeleke kwa kiongozi wake wa imani naye akatusaidie, sijui adhabu gani atapata kule. Kule atasamehewa. Sisi huku sheria haina macho. Tutashughulika na wewe kitaaluma na tutashughulika na wewe kijinai. Lakini pia hali hii ya kuiba vitu hivi na kuvitoa kwenye mstari wa serikali, lakini inasababisha upungufu wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na kukosekana na kukosesha wananchi huduma ambayo ni haki yao, hasa wananchi wasio na uwezo. Pili ni kuichonganisha serikali na wananchi, wakati serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inajitahidi kutenga bajeti ya kununua dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya kutosha kwa ajili ya wananchi wetu. Hivi tu Aprili hii ametoa bilioni 80. Tunakwenda kununua vifaa. Tunakuja kuwaletea watu wanafanya mambo kama haya. Alafu na mimi nakuwa niko waziri, niko na watazama na mabaraza yote yako chini yangu na bodi zote ziko chini yangu, labda sio mimi. Kwa watakaoamua kuendelea na tabia hii mbovu, wakae wakijua kuwa nao watajikuta wanaondolewa leseni za kutoa huduma halali waliosomea, kwani bodi na mabaraza ya taaluma za afya hayawezi kuendelea kuwa na wanataaluma wa afya wanaodidimiza afya. Elekezo langu namba 3. Uwepo wa dawa duni unaweza kusababishwa na utunzaji hafifu usiozingatia maelekezo ya mtengenezaji. Maduka ya dawa 91 yamekutwa na dawa duni ambazo zinaweza kuleta athari kwa afya kwa wale wanaonunua dawa ambazo hazitibu, huku zikiweza kusababisha usugu wa vimelea. Ndio hii habari hii dawa ya fungus nilikuwa naonyesha. Sasa naelekeza Baraza la Famasi kufanya tathmini ya usajili wa majengo yote ya kutolea huduma za dawa kwa mujibu wa kanuni namba 9 kifungu kidogo cha kwanza ya The Pharmacy Premises Registration Regulations za mwaka 2020 ili kujiridhisha na ubora wa majengo ya kutunzia dawa. Tatizo lingine, tunakwenda kusajili watu kule, sie tunaosajili haya maduka. Unamwona duka lake mtu alifai, wewe unamsajili tu, eti tutarekebisha baadaye, si ndio unakaribisha haya mambo? Kwa hiyo tukiacha TMDA tunaweza tukawa tunacheza na baraza la famasi, au tunacheza na wewe mganga mkuu wa mkoa, au tunacheza na wewe mganga mkuu wa hospitali, au tunacheza na mganga mkuu wa wilaya na wataalamu wake. Nyinyi msichezee taaluma zenu, tumechoka. Tumefanikiwa kutokuwa tunapeleka watu India, hatujamaanisha kwamba tutengeneze tiba za kibingwa Tanzania ili tuwe na wagonjwa wengi. Ile ni dharura tu. Nani anataka kwenda kuondolewa viungo vyake vya figo kwa sababu tu kuna huduma hiyo? Hii haiwezekani.